Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, Watanzania wameichukua bwana comment ya Tanasha Donna Oketch kwa Harmonize na kuja na kuanza kuizungumzia kwenye peji zao, kwa sababu imekuwa ni kitu cha kushtukiza sana kumwona Tanasha Donna Oketch bwana amejitokeza kwa Harmonize, kitu ambacho toka Tanasha ameondoka pale WCB hakuwahi kabisa kuonesha ukaribu na Harmonize. Kwa hivyo kuonesha ukaribu naye kidogo imeshtua watu na kuona kwamba why, kuna nini kinaendelea, unajua zile kuna nini kinaendelea. Sasa hapa wamekuja na kuchukua comment ya Tanasha ambayo amecomment kwa Harmonize, ambapo Harmonize aliposti video akiwa na Malaika na Harmonize kusema kwamba yeye ni Big Nyashi President, na Tanasha Donna Oketch akaja mtagi Harmonize kwa kumwambia Mr Nyashi, akaweka emoji za ya bomb, moto na moshi, manake bomb limelipuka. Alafu Harmonize akaja akamjibu Tanasha Donna kwa kumwambia kwamba Big Donna, akamwambia Big Donna. Sasa comment zimekuwa ni nyingi za watu, ambapo huyu hapa anasema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani, undugu si ulishaga ishaga au kwamba bwana, kwani kuna ubaya gani Konde akipita na Tanasha Donna Oketch, kozi kama ni undugu ulishaga ishaga. Kwa sababu kwamba mji umepoa sana huu, kama sio Disemba wafanye jambo bwana. Yakasema pia kwamba wewe au na Tanasha Donna Oketch anamtaka Makonde, kwa sababu kwamba huwezi amini leo nimeota Harmonize yupo na Tanasha. Huyu akasema kwamba mbona hii ni hatari jamani, kwa sababu kwamba ale ndo tabia yetu Makonde. Yakasema kwamba Konde Boy for everybody, Wasafi for life, ex wote mjipange, hasira itawatoka. Huyu akaja akasema kumekucha, kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba kizuri kula na nduguyo, anasema kwamba ndo hii sasa. Kwa sababu kwamba sio mbaya kabisa brother, Konde Boy akipita na Tanasha. Yakasema kwamba naomba tu wadeti jamani. Kwa sababu kwamba ukiachana na Malaika anaenda kwa, kwamba akiachana na Malaika anaenda kwa Tanasha Donna Oketch, naye akachezea makalio, but ninavyomjua Mkenya wetu hayuko chipu hivyo. Anasema anajiheshimu, hafanyi upuzi kama huo ili kumkomesha mzazi mwenzie kama anavyofanya Malaika. So of course, yani kwa akili haraka haraka labda inawezekana kwamba Tanasha bwana huyo yuko na Harmonize, Harmonize anapiga yale makalio ya Tanasha. It's hard kwa kweli, ni vigumu sana. Tanasha ni mdada fulani hivi ambaye ameshajenga sifa yake ya kuwa ni mwanamke fulani ambaye anajiheshimu. Kwa hivyo ndio maana hata watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch hiyo haitawezekana. Tanasha Donna Oketch haitawezekana, unajua zile. Kwa watu wanaamini hivyo kwamba haitawezekana. Yakaza kwamba pite tu, hakuna uhalamu wowote ule. Yakaza kwamba vila anasema bila video siamini aisee, pameanza kuchangamka. Yakaza pia kwamba tunakupenda sana mwaya. Kwa sababu kwamba kwa hiyo asiwa na comment jamani, akicomment tu tayari wana date. Yakasa kwamba uchonganishi huo, anasema kwamba ndivyo alivyokuambia. Kwa sababu kwamba rekebisha jiko la umeme na gesi, okay. Yakasa kwamba sasa nani asiye amjua Harmonize mzee wa mashine mashine. Na huyu akasema kwamba it's just a song, you fools. Kwa sababu kwamba sisi tupo naye, kwa sababu kwamba ananyashi hayo hawezi kwenda kwake. Kwamba ananyashi huyo hawezi kwenda kwake. Yakasema kwamba tutavaa majuba mwaka huu, huyo Konde asione kinyashi tu kosa la jinai. Anasema kwamba hadi vya plastiki anavitaka. Huyo akasema kwamba kwa Tanasha Donna Oketch apite tu hakuna shida. Huyo akasema pia kwamba makubwa, huyo akasema kwamba yani huyu ni gari rasiti. Kwa sababu kwamba huyo mzee wa viporo, kwa sababu kwamba sema huyo Tanasha bwana ni mtambo. Akasema kwamba humu tu. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba maisha unatafuta mwenyewe, tumia uwezavyo, lakini heshima ni bora sana, sababu maisha husonga mbele, kesho yako huijui. Utu, nidhamu, hekima ni bora sana kuliko kitu chochote kile.
Kwa sababu kwamba aliyeshoboka ni nani jamani, si mbona kama mnamsingizia Konde? Kwa sababu kwamba Big Machine Tanasha kaanza mwenyewe kwa ofi. Yakasa kwamba kaanza kujilainisha, poor woman. Wanawake bwana, aliyeturoga sijui ni nani, atusamee tu. Kwa sababu kwamba wacha masiara dada yangu. Kwa kwamba hii vita kosa Mondi kuwa na Zuchu walai. Mondi angelipa kisasi cha kwamba Mondi angelipa kisasi cha Ricardo. Angekibeba Mondi kulipa na Konde hapo, lazima Mondi naye angemchukua Kajala ili Konde aumie. Hii vita ingekuwa tamu sana, hatari. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Makonde bwana, kwa hiyo Makonde kujibu tu comment anamaanisha kwamba anamtaka. Huyu akaja akasema kwamba ndo kakwambia hivyo, kwa sababu kwamba maskini hajaelewa, kwa sababu kwamba kuisha habari yake huyo dogo, kwa sababu kwamba nao ndo namuelewa DC Mwijaku. Haya bwana, huyu akaja akasema Tanasha wifi umefika huku. Huyu akaja akasema akamtagi Tanasha akacheka. Mwingine akasema Tanasha akacheka. Kwa sababu kwamba Tanasha ushaachwa tayari, umekuja kuanza kujikomentisha komentisha huku kwa Konde. Anasema subiri na wewe zamu yako ifike. Konde boy for everybody. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Tanasha mchumba, kaweka emoji za kulia na love. Yakaja akacheka, mwingine akacheka sana. Huyu akasema kwamba Tanasha sikukosea kukufollow ise. Kumbe na wewe ni mwanetu kabisa, gang gang. Huyu akaja akasema Tanasha kuweka emoji za moto na kulove. Kwa sababu kwamba Tanasha you are next on the list. Anasema somebody call a surgeon. Akaweka emoji za kucheka na kuziba mdomo. Kwa sababu kwamba Tanasha my way, jamani umefika huku kwa Konde. Kwa sababu kwamba Tanasha akaweka emoji za moto.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.